Umuhimu wa hivi vilabu vyetu vikubwa kutoa taarifa, kuwashirikisha mashabiki ambao hata kama wengine hawachangii, basi kuna wale wanachama hai ambao wanatoa wanalipa ada kila mwaka kuhakikisha kwamba wanakuwa sehemu ya club, lakini hata taarifa bado imekuwa ni kipengele kuzipata hizi taarifa muhimu.
Mimi nadhani watu wengi wanapenda kudanganywa. Kwa hiyo kwa sababu tuna hiyo kasumba ya kupenda kudanganywa, basi na sio tu kwenye mpira, of course karibia sehemu nyingi, unajua kuweka vitu wazi imekuwa ni changamoto. Sasa unajua, kwa mfano kama kwenye hizi timu kuna wanachama ambao wanalipia kadi, umeelewa, kila kwa mwaka ni jukumu lao, yani ni haki yao wao kupewa hizo taarifa, kwa sababu hawa wachezaji wanaitumikia timu yao.
Haki yao.
Kwa hiyo sio dhambi ukasema kutoka mbele ukasema labda kuna mchezaji wetu anaenda klabu fulani kwa makubaliano 1 2 3. Na sio lazima labda useme vitu ambavyo viko kwenye mkataba, hapana. Unaweza kusema tu labda ameenda Wydad kwa majaribio, basi imeisha. Hamna mtu mwingine, sio dhambi, hamna mtu atakaye kuuliza.
Sio dhambi.
Lakini sasa ukianza kufikia kufikia, unajua kuna watu hawaridhiki. Lazima ataanza tu kufukunywa fukunywa, papa papa papa, mwisho wa siku ndo kama vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni wajibu, unajua ndo kuna siku tulikuwa tunazungumzia hapa, yani ule wajibu au ile haki ambayo shabiki anatakiwa ipate kutoka kwenye timu. Sawa, kanunua jezi, kalipia viingilio, je, yeye anafaidika nini kupitia timu? Umeelewa? Vitu kama hivyo ni vitu ambavyo ni vitu vidogo vidogo tu unaweza ukamwambia mchezaji. Yaani kwa mfano kama sasa hivi nakumbuka issue kama ya Greenwood. Man City walitoka tu hadharani, bwana, sisi hatuna mipango na Greenwood.
Yeah,
Kwa hiyo hata kwenye safari yetu kwenda Marekani hata kuwepo Greenwich.
ya Grealish unamaanisha? Ya Grealish, yeah.
Yaani hiyo ilikuwa iko wazi, umeelewa? Manchester United timu yangu mimi akasema bwana, msimu huu sisi hatuna mpango na nani? Na Rashford. Umeelewa?
Yeah, of course.
Rashford kuna nani yule Garnacho, umeelewa?
Same to Sancho pia, Garnacho.
Hatuna mpango. Kwa hiyo tayari mashabiki pia wanajua kabisa bwana, msimu ujao sisi tunapoanza kuna wachezaji fulani na fulani hatuna mpango nao.
Tupo nao, yes.
Lakini leo hii ni ngumu kujua labda kwa mfano Simba mchezaji gani atakuwepo msimu unaokuja, au mchezaji gani hata kuwepo msimu unaokuja.
Na ligi imeisha.
Yaani ni swala ambalo ni